Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, hivi ni viwanja vya Arafa leo mwezi 9 Dhulhijja 1447. Tuliwasili usiku, lakini sasa karibia saa 5:30 mchana tukiwa tunasubiri kuingia kwa dhuhuri mida ya saa 6:15 hivi, ili tusali sala ya dhuhuri na alasiri kwa pamoja na tupate khutba kutoka kwa shekhe atakayeongoza sala na watu waingie katika ibada ya Arafa kwa kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unayoshuhudia hapa yote ni mahema ambayo yapo katika viwanja hivi vya Arafa. Hema la Istiqama Hajj and Umrah Services Limited liko nyuma yangu hapa niliposimama, ambapo mahujaji wetu wa Istiqama pamoja na mahujaji wengine ambao tumeshirikiana katika hema hili wametulia ndani kutokana na hali ya hewa ya joto kali na jua kali ambalo lipo hapa nje. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe ili tuitimize siku hii kwa salama na amani, tukiwa wazima na afya, tutakabalie yale yote ambayo tutamuelekezea kwake katika maombi na istighfar, ili tupate hajjan mabrur ambayo tumeijia hapa, ambayo malipo yake si mengine yote isipokuwa ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Rahmani Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo hii tuko Arafa, tunaendelea na mwendelezo wa ibada ya hija na jumuiya ya Istiqama Zanzibar Istiqama, na alhamdulillah mpaka sasa tuko vizuri, hali ziko vizuri, hali ya hewa ni joto, lakini tunahimili, tunaendelea na ibada za kawaida na tunasikiliza maelekezo ya viongozi wetu. Muda haswa wa ibada ya Arafa ni baada dhuhuri, na mpaka sasa bado hatujasali dhuhuri. Tunaendelea na adhkar pamoja na ibadati nyingine. Ala kulli hal, kila kitu kiko sawa, alhamdulillah rabbil alamin.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.